Na hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu pale tulipoishia. Kama bado hujaiona sehemu ya kwanza, nenda kaitazame hapa hapa kwenye chaneli yetu, na kisha njoo sehemu ya pili ili tuweze kwenda sawa. Okay, sawa, ngoja tuanze sehemu ya pili. Kesho yake asubuhi, Demi akatoka kwenda kufanya mazoezi ya kukimbia. Njiani kuna mwamba akamsimamisha, eti akamsifia viatu vyako ni vizuri, kisha akamuuliza, we ni mgeni hapa? Demi akasema ndiyo, hata hivyo mimi naitwa Gregory, ila washikaji zangu wananiitaga Greg. Nafanya kazi White Hood Company na kwenye vyombo vyake vya habari. Demi akasema subiri, hii inayomilikiwa na Tyra Cole? Chizi akasema ndiyo, tena ni mjomba wangu huyo. Greg akauliza, wewe jina lako nani? Demila Okechukwu. Ah, kwa hiyo Demi kashaolewa. Ndiyo. Hivi kwa nini yani warembo wote wazuri wameshachukuliwa? Demi akamwambia jipe moyo utampata tu, huku akiwa anacheka sana. Huku Ekene ndo anaingia kazini kwake, anaongea na simu kwa sauti. Huyu jamaa hajawahi kuongea taratibu yani. Kampuni yake inajishughulisha na ujenzi, inaitwa Ekenex Solution Building. Kabla ya kila kitu huwa anaanza na sala kwanza. Kucheki simu yake, kuna washikaji ilitakiwa afanye nao biashara na bado hawajamtumia invoice. Akaanza kumuita mfanyakazi wake, Chukudi, Chukudi. Chukudi akatokea, ndiyo boss. Hivi ulitumia invoice sheet kule site B? Chukudi akasema ndiyo boss. Lakini boss, nini tena Chukudi? Ah, kaka yako na dada yako wapo hapo nje. Wapi? Humu humu ofisini. Nani kawapa address ya ofisi yangu mpya? Mimi sijui, ndo nawaona hapa na wewe hujui. Yaani umesema hujui, alafu umewaruhusu waje floor ya juu. We ni mpuuzi kweli, emtoka. Huku Grego bado anamuongelesha Demi, anamuuliza kama anaweza kuwa washikaji kwenye tizi. Demi akamwambia inategemeana na wewe unaujua umbea gani kuhusu huu mtaa. Ah, hapo anataka kujua zaidi kwa kina Queen na wenzake. Mchizi akasema nitajaribu. Haya, niambie unataka kujua nini? Niambie kila unachojua kuhusu vikao vya wanawake wa hapa. Ah, hayo ni masuala ya wanawake tu, wanaume tunaweka tu hela na kuondoka. Kwa kiasi kikubwa vikao hivyo huhudhuriwa na wanawake wa nyumbani tu. Kwa unamaanisha wanawake wanaofanya kazi hawahudhurii kabisa? Ndiyo, kwa sababu kuna drama nyingi, pia mashindano, nani ana pesa nani hana, vitu kama hivyo yani. Baada ya hivyo Demi akasema naona tunaweza kuwa mabesi. Kwa hiyo wakapeana mikono, lakini tutakuwa na faini endapo mmoja akichelewa mazoezini. Ndiyo ni $100. Ah, hivyo tu basi haina shida. Demi akajikataa kimtindo. Huku Ekene akaanza kuwahoji tena, yaani mumechukua basi kutoka Enugu mpaka Lagos, yaani mumekuja kuniambia kuhusu pasta mmoja mwenye njaa huko, pasta mwenye njaa kishenzi, waambia kwamba mimi Ekenex Solution nimewekwa kwenye chupa, alafu nyie hamkumpiga hata kofi, yaani hata kofi moja tu. Dada mtu akasema Ekene, mwacha hiyo tabia, unatakiwa kuchukulia vitu vya Mungu serious. Fikiria miaka miwili, si umeoa miaka miwili tu, wewe tayari umemnunulia mke wako hekalu. Ndiyo nimemnunulia kwa sababu naweza kununua. Ndiyo kwa sababu naweza kununua. Umeitelekeza familia yako. Sababu nimeitelekeza familia yangu ni kwamba nyie watu mnamtesa sana mke wangu. Oh, kumbe familia ya Ekene huwa inamtesa sana Demi, na ndio maana kawatelekeza, na pia kahama na ofisi ya zamani na nyumba pia kahama, kahamia nyumba mpya.